Yake. Kaa ndani, anza kufanya kazi. So baada ya kumaliza kujenga, kisungumkuti kikainuka. Pasta mmoja ameingia Illuminati, akaja na tulipokuwa tunajenga, alipoingia Illuminati tulikuwa tuko pale chini, tukatoka tukaja hapa. Akaja akachukua watu kwa church yetu na mapepo akachukua akaenda nao. Akaambia watu huyo ndiye devil worship mkubwa, amewadanganya. Huyo tulipomaliza tukakuja tukajenga, alifanya juu chini, akaenda police station, kaloja complaint. Kuna mtu anatisha mimi kunikata kichwa. OCS akanipigia simu, akaniita. No, hapo tupigia simu, tulienda na aliyekuwa amelipa Wanda akaniambia tuone OCS hapa ambaye ni mwajiri. Tuone OCS. Kuingia kwa OCS, OCS akamwambia akaniambia hapo akafanya introduction akasema huyu ni Bishop Lumumba. Namjua na huyu ni Mr. K. Na akamwambia oh, Bishop Lumumba ya wapi? Kamile huyu nina kesi yake hata faili yake imeshatengenezwa, nataka ni arrest yeye niweke ndani. Nikamuuliza makosa gani? Akasema unataka umetisha kukata mtu kichwa. Nikafikiria ni mchezo ni mzaha. Nikaondoka nikarudi. Nikiwa nyumbani siku ifuatayo nikapigiwa simu. Kuja station. Nikadrive nikaenda station. Nilipoenda station nikakutana naye anatoka kwa mlango wake ofisi yake. Nilipogonga hivi na anafungua tunapitana, yeye anatoka nje tena mimi nageuka na kuona wewe ulikuwa umeniita sasa nimekuja. Akamwambia Jaiwa,